Mko wapi jamani? Mko wapi? Mko wapi jamani? Mnalalaje? Diamondplatnumz amenitaja. Diamondplatnumz amenitaja kwenye comment page ya Manara TV. Kiredio ndugu yangu, niwie radhi. Nitahakikisha ukiwa na jambo lingine nishirikishe, nitakusapoti mwanzo mpaka mwisho. Diamondplatnumz anajua Kiredio anafanya show za Kiredio show. Diamondplatnumz amemwambia nikiandaa show nyingine nimshirikishe, atanisapoti. Diamond siku zile wakati siku ya show yangu alipoteza kofia, show yangu ikavurugika. Mtandao mzima ukahamia kwenye kofia. Diamondplatnumz amenitaja. Ndugu yangu shukrani sana. Ndugu yangu ndugu yangu ukifuatilia kwenye DM yako nimekuja mtango 2018 na followers 0. Kuna Diamond ameona ninachokifanya. Diamond ameona ninachokifanya.
Tu. Cha kwanza mimi najipongeza mimi kama mimi kufanya show mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ulikuwa na matukio mengi. Ukiamua kuanzia Simba anafunga goli 5 na yaliyofuata pale, yaani mara sijui kuna Gimani, mara kuna Lukamba, sijui na Sesi, mara kuna Manara na Zailisa, mara sijui Diamond hajakaa sawa anamtambulisha Divoice. Unajua ni mwezi ambao mimi napambana. Jamani, tarehe moja tukutane Millennium Tower. Lakini mwenyewe nikawa na wasiwasi. Tutafika kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nafanya content kila siku. Kwa hiyo hizo zilikuwa zikija napishana nazo, zikija napishana nazo. Sasa siku ya show tarehe 1 naamka, nakumbuka nilikuwa naenda Millennium Tower kuangalia ukumbi. Sababu asubuhi nimefika watu wanataka tuseti vitu. Nimeingia mtandaoni hivi kuangalia sasa at least nini kinaendelea huku. Nakutana na Diamond kapoteza kofia. Nilichanganyikiwa. Ndio siku ya show, yani kwamba nawaambia jamani watu leo tukutane Millennium Tower saa 1. Nakutana na Diamond amepoteza kofia. Yaani achana na hiyo, kuna zile posti ambazo zilikuwa zinapostiwa kofia tu. Sio Diamond, yani kofia tu imepostiwa yenyewe. Ina likes nyingi kuliko video zako ambazo.